Mambo vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu pendwa ya Dar Live Trend. Karibu sana katika chaneli yetu pendwa ya Dar Live Trend. Hivyo basi, ili uwe wa kwanza kupata zile updates zote za mastaa wote wa Afrika na nje ya Afrika, nikimaanisha worldwide, ni wewe unachotakiwa ni kusubscribe na kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata update hizo. Hivyo bwana, leo nimeamua nikuletee habari hii ya star wetu wa Bongo ambaye anajulikana kwa jina la Naseeb Junior ama Simba Dangote, Diamond Platnumz. Hayo yote ni majina ya mtu mzima huyo ambaye kwa sasa hivi tunajua ni msanii wa Afrika ambaye anafanya vizuri sana hapa Bongo na nje ya Afrika. Lakini pia msanii huyo sio msanii tu, bali tunajua ni mzazi wa familia, kama ameunganisha familia kama nne hivi sikosei, kutoka kwa mastaa mbalimbali wa Afrika na nje ya Afrika, akiwepo Hamisa Mobetto akiwa ni wa hapa hapa, lakini akiwemo Zari the Boss Lady akiwa pande zile za Uganda, akiwemo na yule mwanadada kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Tunajua watu wengi tukimzungumzia Tanasha Donna ama tukizungumzia Tanasha Donna na mtu mzima Diamond Platnumz tunaekaga question tag kwanza hapo, maana tunakuwa na hamu sana kujua update zote zinazotokana na watu hao. Na leo bwana, nimeamua kuwaletea update hii ambayo mtu mzima Diamond Platnumz ameamua siwezi kukaa kimya bwana, azungumze kile kitu ambacho kipo moyoni mwake kutokana na mwanadada huyo Tanasha Donna. Bwana Diamond Platnumz amezungumza ya kwamba na amesema ya kwamba ana mapenzi mazito sana kwa Tanasha Donna kwa sababu anampenda na ataendelea kumpenda. Hayo ndio maneno aliyosema mtu mzima Diamond Platnumz ya kwamba ana mapenzi mazito sana kwa Tanasha Donna. Hivyo basi, kwa sababu anampenda na ataendelea kumpenda, na hivyo haitotokea kitu chochote ama skendo yoyote ya kumfanya yeye na Tanasha Donna waweze kuseparate milele. Hayo bwana, si maneno yangu mimi, bali ni maneno yake yule bwana Diamond Platnumz ambaye ni star mkubwa wa hapa Afrika, lakini pia ni mzazi mwenza wa mwanadada Tanasha Donna kutoka pande zile za Kenya. Si maneno yangu mie, bali ni maneno yake Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz, na ameamua kuprove na kuhakikisha ya kwamba anajiweka moyo wake usiweze kumuumiza sana, kujiwekea kitu rohoni na nini, bora amue kuyamwaga, na ameamua kuyamwaga na kuzungumza kwamba anampenda sana na ataendelea kumpenda hata skendo gani iweze kutrend, lakini yeye na Tanasha Donna wataendelea kupenda. Tunajua sasa hivi hatuwezi kuamini kwa sababu tunajua mtu mzima Diamond Platnumz na mwanamama Tanasha Donna kwa sasa hivi hawapo pamoja, wameseparate kidogo, lakini kutokana na matatizo ya kifamilia. Tunajua familia bwana, mkiwa katika familia lazima kuna baadhi ya vitu mtakuwa hamuendani, kama alivyosema mtu mzima Diamond Platnumz kwamba watu siku zote hamwezi kukaa bila kugongana, kama vikombe, kama sahani, kama vijiko vinaweza kugongana, itakuwa binadamu bwana ambao tumeumbwa na makosa, lazima tugongane, lakini pia kugongana huko kusiwaweke watu huzuni, kugongana huko kusiweke watu waanze kusema maneno machafu mabaya, bali wajue ya kwamba mgongano huo si wa milele, na wajue ya kwamba ni maneno yake Diamond na nukuu, ni maneno yake Diamond na nukuu, amesema watu wajue ya kwamba vijiko, sahani, visosi vinagongana, Kwa binadamu ambao tumeumbwa na makosa, sisi pia tunapaswa kugongana, lakini kwa sababu hatujakamilika. Hivyo basi zile skendo ama maneno ambayo watu wanazidi kuyazusha, yale maneno bwana wayapuuze, kwa sababu mgongano huo sio wa milele. Hivyo basi watu watarajie mambo mazuri kwa sababu yajayo yanafurahisha. Hayo ndo maneno anasema Diamond Platnumz kwamba yajayo yanafurahisha, tutarajie vitu vizuri. Kitu kizuri kinakuja kati yake yeye na mwanadada kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Labda mimi niweze kukisia tu, na wewe mwenzangu utaweza kukisia kama mambo mazuri haya yatakuwa ni yapi. Mimi kwa mtazamo wangu naona mambo mazuri ambayo anajaribu kutuahidi, labda tutarajie ndoa, kwa sababu ni jambo ambalo Diamond amekuwa akilizungumzia sana, kama pindi atakapomrudisha mwanadada Tanasha Donna pande hizi za TZ, hataweza kumrudisha hivi kienyeji yenyeji kama watu walivyokuwa wanajua anaishi naye kienyeji yenyeji, bali atamrudisha kama mke halali wa ndoa. Yaani mwanadada Tanasha Donna awe ndio mke wa Simba halali. Hivyo basi na wewe utaweza kucomment hapo ni kitu gani ambacho anakiwaza Diamond Platnumz mpaka anaamua kutuambia tutarajie mambo mazuri. Ila naomba usisahau kwamba Diamond amesema ana mapenzi mazito kwa Tanasha Donna. Hivyo basi ujue ila kwamba tutarajie kama alivyosema, tutarajie kwamba mambo mazuri yanakuja. Hivyo basi sio mapenzi mazito tu, bali anampenda sana na ataendelea kumpenda. Tukumbuke Diamond ana haki ya kumpenda Tanasha Donna kwa sababu unajua ndiye mwanadada ambaye ameweza kumletea handsome boy yule kijana ama copyright ya Diamond Platnumz ambaye hata majina anaendana na Naseeb Junior na Naseeb Abdul. Huyu ndo kijana Naseeb Junior ambaye ameendana sana na baba yake, ukimwangalia yani huwezi kumtofautisha kati ya Diamond na Naseeb Junior. Pati picha pindi anavyozidi kukua na pale anavyozidi kupagawisha watu na kumuona kama watu wakimuona Naseeb Junior wanamuona kama wamemuona Naseeb Abdul ama Diamond Platnumz. Ni handsome. Mtamu kusema tu ya ukweli kama Tanasha Donna ameleta kijana handsome ambaye ni copyright yake Naseeb Abdul au Naseeb au Diamond Platnumz. Mimi sina mengi sana ziada, bali unachotakiwa wewe hapo ni kusubscribe na kutana on notification yetu.